Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Official Kadumba. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uzidi kuwa wa kwanza kupata notification zote za sinema kali na short film kali kutoka kwa Kadumba. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuwe wa kwanza kupata notification zote.
Nashukuru tu kwa uhai tuliopewa.
Da. Poleni na msiba.
Afu mjomba sijui kwa ndogo. Ila hapana. Niko chini. Tushika huko chini dadangu mwana.
Haya, twende shoga yangu.
Maana maisha yenyewe mafupi hivi.
Poleni sana jamani.
Dadangu.
Nini?
Hebu angalia kijana anachofanya kwenye kaburi la mjomba wetu. Unamwona? Unamwona anachokifanya?
Sofi ni pale.
Ni pale dada, hebu twende. Twende. Utajua huko huko. Wewe kaka, unafanya kwenye kaburi la mjomba wetu?
Unasemaje?
Unafanya nini kwenye kaburi la mjomba wetu?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho hujui. Nimekuja hapo kuosha nyota yangu. Mambo yangu hizo kwenda sawa. Alafu nashangaa unapokuja unanipigia makelele. Hebu niache, alafu nipe muda niweze kufanya mambo yangu, nikishamaliza ndo mfanye mambo yenu. Sawa?
Upewe muda kufanya uchafu kwenye kaburi la ndugu yetu.
Sikiliza bwana.
Sofi, una uhakika kwamba hili kaburi ndo la kaka yetu?
Dada, ili kaburi ni la kaka na huyu mpumbavu anafanya upumbavu kwenye kaburi la kaka yetu.
Alafu ngoja nikwambie.
Nisikilize nikwambie kitu. Huna cha kuniambia. Ili ni kaburi la mjomba wetu. Mambo yako ya kijinga fanya kwenye makaburi ya ndugu zako huko.
Sasa ngoja nikwambie, na wewe pia una uwezo wa kunizuia mimi nikashindwa kufanya mambo yangu, nikashindwa kuweka mpango wangu sawa.
Wewe kaka, sikia, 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 sikiliza nikwambie. Wewe sikiliza. Dada, ni ili kaburi la mjomba wetu. Upuuzi wako nao ufanya kwenye makaburi ya ndugu zako.
Usinitishe wewe, wala wewe una uwezo wa kunizuia mimi nisioshe nyota yangu mimi. Mambo yangu yaweze kukaa sawa.
Sina uwezo wa kukuzuia.
Una uwezo wa kunizuia.
Sina uwezo wa kukuzuia.
Mimi nakuja.
Nimekwambia hivi, hili ni kaburi la mjomba wetu, huna haki ya kufanya mambo yako kwenye kaburi la mjomba wetu.
Kwa unataka kunifanyaje? Unataka kunizuia? Una uwezo wa kunizuia. Sikiliza wewe dada. Mimi nimekuja hapo kuosha nyota langu. Mambo yangu yaweze kwenda sawa. Alafu yeye ameshakufa.
Hivi dada, unamwelewa huyu mtu? Wewe kaka wewe, unamwelewa huyu mtu?
Kamaliza mambo yake. Sikiliza bwana. Hebu sikiliza. Mambo ambayo nimepewa niweze kufanya.
Uwezo wa kukuzuia chochote kile kufanya katika uchafu kwenye kaburi.
Una uwezo.
Unao.
Una uwezo wa kunizuia.
Nao.
Nishakwambia hivi. Achana mimi. Sawa? Nimekuja kufanya mambo yangu. Nikishamaliza kufanya mambo yangu, mtafanya mambo yenu, mtaondoka. Sawa? Maswala kuniletea upuzi upuzi hapa.
Wewe vipi?
Sikiliza. Nani alikuambia hela ziko kwenye marehemu waliokufa ambao wako makaburini? Nani amekwambia mafanikio yanapatikana kwenye watu waliokufa? Na ni nani amewaambia kwamba sisi tuliokufa tumezikwa au tumezikwa na hela? Nyewe wa ulimwengu, hizo ni fikra potofu. Tafuta mafanikio huko mliko, sio sisi tulikopumzishwa. Nyinyi mnatudhihaki sisi tuliokufa, tulizikwa na hela. Acha tupumzike. Nyie binadamu ambao na nyie mtakuja humu na nyie mtazikwa. Waambie wa ulimwengu wote ambao mko hai, sisi hatujapenda kuwa humu ndani, wala hatuna Mafanikio yenu, wala hatuna kitu chochote ambacho tumeenda nacho cha kwenu. Sisi tumekufa tu, hata nyinyi mtakufa, hata wewe utakufa.